Ya, hii ni Watafiti Church ambayo imezinduliwa rasmi. Tuliwatangazia tangu mwanzo kwamba tutaizindua kanisa letu rasmi. Linapatikana Moshi, Kilimanjaro, Chadema Road kama unavyoiona. Hebu waonyeshe kwanza juu material jinsi tulivyogharamika. Mkandarasi ni Mchina na ametukabidhi. Sasa iko tayari kuanza kutumika na watafiti. Sasa basi nianze kukuelekeza mambo machache machache yanayopatikana ndani ya hili kanisa, kwamba kwa hapa mbele ukiangalia kuna kiti. Hiki ni kiti cha mtoa neno, yaani nikitoa neno maana yake nitakiwa nije nikae kwenye hichi kiti hapa. Baada ya kuwa nimemaliza kutoa neno, kuna kiti ambacho kiko hapa pembeni, nitarudi nitakaa. Kama unavyoona amekaa prophet mwingine ambaye ni secretarial prophet. Kwa hiyo nikishamaliza kutoa neno nakuja nakaa kwenye hichi kiti hapa. Hiki kinabaki kiko empty. Lakini hapo ukiangalia kuna kiti kingine ni kidogo. Hiki kiti hakikaliwi na mtu yeyote isipokuwa mtu ambaye amevikwa wakifu, mtu ambaye ametukuka ndo anakaa hapa, aliyeoshwa na damu ya Yesu ndiye anakaa hapa, kwa hakai mtu mwingine yeyote. Ukiangalia hapa kuna siti moja ndefu sana ambayo ni hii hapa. Hii ni kwa ajili ya wageni, kama tumepata wageni kutoka nchi za nje au ndani ya nchi wataketi hapa, na mwisho wa wageni ni watatu. Kwa hiyo nafasi ni kwa ajili ya wageni watatu. Ukiangalia hapa kuna kitu cheusi kama hii ni box, ni lunch box. Wageni wakiwa wamekaa hapa wanaweza wakachukua kitu wakaanza kujisevia. Kwa hiyo ni kama lunch box. Ukizingatia hapa pia kuna TV TCL. Hii TV imetoka China, si TV za mitumba. Tumeleta kwa ajili ya kudisplay picha na maandiko ambayo tutakuwa tukiyahubiri katika kanisa letu. Kwa juu kuna saa kama kawaida, unavyojua muda ni kitu cha msingi sana kuzingatiwa. Lakini ukiangalia hapa kuna kabati. Hii kabati imejaa vitu mbalimbali vikiwemo vifaa vya kiroho, Biblia ambazo tumeandika sisi wenyewe pamoja na Qur'an viko hapa. Kwa hiyo waumini wanaweza wakachukua wakajisomea, alafu baada ya hapo wakarudisha. Kwa hiyo ni eneo salama kabisa kwa ajili ya kuhifadhia vifaa vya kiroho. Hapo ukiangalia kuna mikate ambayo natengeneza mimi mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ipo, kuna vitabu ambavyo tumeandika, kuna maua mbalimbali. Yote hivi ni vifaa vya kiroho ambavyo vina gharama kweli kweli. Na ukiangalia hapa kuna vazi unaweza ukaliona, hili ni vazi kwa ajili ya huduma za kiroho, kwa hiyo linavalika wakati ambapo huduma za kiroho zinafanyika. Lakini sasa nimalize kwa kuonyesha sehemu hii. Ukiangalia ina portion mbili. Portion ya kwanza ni kwa ajili ya kunawa mikono, unaona, na hii ni kama serving table. Wanaweza wakawa wanakula labda kuku, mbuzi au chochote, kwa sababu hapa vyakula ni vya kutosha na vinatolewa bure. Lakini ukiangalia hapa tunazo siti tatu, yani ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kama unavyoona tayari waumini wetu wameshafika. Mwisho wa kanisa letu kwa accommodate watu ni watu watatu. Tunatakiwa tuwe na hii free space kwa ajili ya air, yani oxygen. Kwa hiyo mwisho ni watu watatu, hatuhitaji watu zaidi ya watu watatu. Tukijumlisha na wageni wengine watatu, takriban watu sita na sisi, ambapo nitakuwa mimi prophet pamoja na huyu assistant prophet. Kwa ujumla ukijumlisha unapata watu kama nane kwa wakati mmoja. Umeona? Ukiangalia chini floor iliyowekwa ni vigae kutoka Dubai. Unaweza ukaviona. Kwa hiyo ni gharama zimeenda kweli kweli, lakini kwa pembeni kunayo mapazia tumeagiza kutoka Dubai na yamefika kwa gharama za juu kabisa na yamefungwa kama unavyoona yanavyopendeza pamoja na mapambo mbalimbali. Kwa hiyo tuseme kwamba tumejenga kwa uwezo wa Mungu kanisa hili na hatujachangiwa pesa na mtu yeyote na hatuhitaji pesa ya mtu yeyote. Kwa unavyokuja kwenye kanisa letu hatuhitaji uje na fedha yoyote, unatakiwa uje kuchukua madini, uje kuchukua neno. Hatuhitaji uje na mchango wala hatuhitaji tuchangie kitu chochote. Kwa hiyo nisiseme mengi sana, nimwache assistant prophet naye kidogo awaambie mawili matatu, kwa sababu leo tuna furaha, maana ndo tumekabidhiwa kanisa letu. Wape mawili matatu kwanza.
Kwa kweli ni furaha kubwa sana. Na leo tumepata kanisa letu na tumewapata pia waumini wetu. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana.
Yes, waambie pia.
Pia naona Mungu anashuhudia.
Yeah.
Kwa sababu naweza nikasema kwamba tunaongeza utendaji wa Mungu.
Of course. Yeah, lakini pia tusikie muumini mmoja ana nini cha kusema kwenye kanisa jipya. Una kitu chochote cha kuongea?
Kwa kweli sina kitu cha kuongea zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kumalizia hili kanisa letu.
Okay, shukran sana. Kwa kama unavyoona tunapatikana katika mitandao ya kijamii pia, ikiwa mafundisho yetu yanarushwa huko. TikTok tunapatikana kwa jina la Watafiti, Facebook tunapatikana kwa jina la Watafiti Watafiti, lakini pia Instagram kwa jina la Watafiti 2025, yani 2025. Ukija YouTube unatupata kwa jina la @watafiti, bila kusahau mtandao wa WhatsApp tunapatikana kwa namba 0747148114.
Hivyo basi mje mtuunge mkono kwa ajili ya kupata neema iliyo kamili kutoka kanisa la Watafiti. Tumejenga kwa fedha zetu wenyewe chini ya msaada wa Mungu, kwa sababu niliwaambia hivi vitu watu wengi sana wamekuwa wakihangaika kuvifanya, wanaomba michango watu, lakini sisi tumeweza kufanya wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona pia tuna second room. Sitaki kuionyesha sana kwa sababu hii ni chumba ambacho kama ikitokea muumini amekuja alafu hali yake ikawa sio nzuri, anaingia second room kwa ajili ya kupumzika. Kwa hiyo ukifungua ile pazia unaweza kuona kuna mwendelezo unaendelea. Kwa hiyo ataenda second room kwa ajili ya kupumzika, labda watoto au muumini mwenyewe. Kwa hiyo tumejitosheleza kiufupi tu, ni full accommodated church. Kwa hiyo karibuni sana watu kutoka Mwenge, ushirika KCMC na mikoa kama Dar es Salaam, ndani na nje za nchi, nyote mnakaribishwa. Asanteni.